Sikia akifanya hivi kwamba mpe mhudumu wa ofisi apeleke hii barua nyumbani, sawa eh? Mimi na dharura siwezi kushughulikia barua sasa hivi. Alright.
Habari gani?
Nina ujumbe nataka kumpatia Boss Justin.
Wewe ongea tu. Kama utakuwa ni ujumbe wenye maana, mimi nitamfikishia. Lakini kama zitakuwa ni pumba, nitazimwaga na kuku wa jirani watazifaidi.
Emsikiliza mtoto. Punguza masiara, tena sijakuja kabisa kucheza cheza hapa. Na sipo hapa kwa ajili ya kufanya biashara ya kuosha makalio ya mbwa. Nimekwambia nimekuja hapa nina ujumbe nataka kumpatia Boss Justin. Anyway, nitakupa huo ujumbe. Lakini hakikisha upotezi. Hakikisha unamfikia mwenyewe. Maana akili zako wewe naona kama vile umelambishwa mchanga wa chooni.
Kaka, unajua mdomo uponza kichwa. Na uweza kukataa kupokea barua hiyo na ukashindwa wapi pa kunilaumu. Na uweza kataa kupokea barua hiyo na ukashindwa wapi pa kunilaumu.
Wewe hebu chukua barua hiyo. Utafanya kazi gani sasa? Unajua nakaa uko benki hapo eh? Au unataka kurudishwa kwenu na mtumbo ukacheze na nyani huko? Chukua barua hiyo.
Eti
Mbavu.
mimi na mtumbo. Eti.
Jambo nililokuitia hapa ni hili Bwana Justin. Kutokana na hali ilivyo wakati tukimtoa mimba mkeo, tumekuta kizazi chake kimechoka sana. Na fikiri pia unakumbuka ni mara ya 6 yeye kutoa mimba. Sasa tumeonelea kwa salama yake ni lazima tumtoe kizazi. Na tusingeweza kufanya hivyo bila ya wewe mumewe kuja kutoa ruhusa.
Lakini daktari, yani kwa nini mchukue maamuzi ya kumtoa kizazi? Eh? Yaani kwa nini iwe hivyo? Mimi ninachokihitaji dokta kwamba muutoe ujauzito lakini kizazi kiendelee kuwepo.
Mimi naona suluhisho ni kufanya hivyo tu. Kwa sababu kwanza wewe hutaki kuzaa na mkeo. Na ina maana mke kwako ni chombo cha kustarehe tu. Sasa kwa nini tusikupe fursa ya kuishi bila ya wasiwasi?
Lakini dokta, habari ya kuzaa ama kutokuzaa ni mipango yangu mimi na familia yangu mimi, sawa? Mimi nilichokiagiza dokta kwamba yani muitoe tu mimba lakini kizazi kiendelee kuwepo, kwa sababu sisi hatuko tayari katika hilo. Halafu mzee wangu, mimi sipo na mke wangu kwa sababu ya starehe tu. Najua muda utafika nitazaa naye.
Sasa kwa kifupi iko hivi Bwana Justin. Ukweli ni kwamba mkeo hakutolewa mimba na wala hatotolewa. Kwa sababu kwanza ni kinyume cha sheria. Ukichukulia kwamba ni kinyume cha ridhaa ya anayefanyiwa kitendo hicho. Eh? Sasa mamlaka ya hospitali hii wameandika kabisa waraka kwamba akitolewa mimba kwa lazima ana haki ya kufungua mashtaka. Sasa unaweza kuondoka na mkeo, lakini habari ndio hiyo.
Unanikosea sana mme wangu.
Samani boss. Kuna barua hii nimepewa na kijana mmoja nikupatie.
Sikia Mandela.
Naam.
Mimi sasa hivi siko tayari kabisa kusikiza masuala ya kiofisi. Iweke hiyo barua ndani hapo.
Hamna shida.
Patricia, kwa hiyo unajifanya mjanja sana kunifanyia usanii, si ndivyo? Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha kwamba unataka kuzaa.
Lakini mume wangu daktari ndio kanishauri.
Aha, daktari ndio akakushauri. Basi kama daktari atatusaidia kwa malezi humu ndani, basi utaikuza hiyo mimba alafu utazaa. Lakini kama sisi ndio walezi, sawa? Na mimi ndio baba huyo mtoto, lazima ufuate masharti yangu mimi hapa. Na kama unataka kunishtaki, sawa, basi mimi nitakuwa mwanaume wa kwanza kushtakiwa kwa kosa hilo. Siko tayari kupata mtoto kwa sasa.
Justin, mimi siko tayari kukushtaki, ila mimi mwenyewe nimechoka kutolewa mimba kila siku. Naumia Justin.
Ah, umechoka. Anasemaje mtu wangu Patricia? Kama hutaki kufuata ninachokitaka mimi ndani ya nyumba hii, amani haitakuwepo. Ngo, nakwambia amani itakuwepo. Haitakuwepo. Niache. Nishike shike, unanijua mimi wewe? Hello Abel. I said tafadhali sana, tafadhali sana. Nahitaji kuonana na wewe. Yaani kuna kitu kikubwa sana kinanitatiza, halafu sijui kitu gani cha kufanya. Ah, sasa tufanye hivi. Tuonane sehemu yetu ile ile. Yes, utanikuta na kusubiri pale mimi. Okay. Asante.
Justin, Mimi niseme tu kwamba mimi nimekusikia na hili wala sio tatizo kubwa kama jinsi ambavyo unalichukulia. Na hata kama lingelikuwa kubwa, still mimi nipo. Dr. Abel, I am a doctor by professional. So relax. Relax, Justin.
Na ndio maana Dr. Abel kwamba nikakukumbuka wewe, nikajua kwamba nikikuona tu wewe kwamba lazima itapatikana suluhisho tu.
Kimsingi bado uko sahihi. After all, Justin wewe ni ndugu yangu, kumbuke. Maana ni zaidi ya rafiki sasa. So I can sacrifice for you at any time. Nini mimba? Nini abortion, Justin? Relax. Kwa sasa wacha sisi tunywe, tufurahi, then mimi nitakuelekeza nini cha kufanya.
Sasa hayo ndio maneno. Waiter! Leta vinywaji hapa haraka. Eh? Na ndio maana nikasema kwamba nije kwa Dr. Abel, najua kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Kwangu hakuna kinachoshindikana. That's why always I used to say that very simple. Check, mimi nachukulia kila kitu very simple.
Mambo yako ya.
Very simple.
Very very simple. Angel. Eh? Sasa Angel.
Yeah.
Mimi naona bora nikalale nyumbani, alafu kesho tutakuwa pamoja. Sawa sawa baby?
Sawa baby, hamna neno. Lakini nitakumiss. Ila vipi kuhusu kile chumba kule? Utakosha nilipia mimi nikalale?
Kama kawaida Angel. Unajua mimi sitaki kabisa wewe ukalale sehemu ambayo uzuri wako utatoweka. Nataka ulale sehemu nzuri ambazo utakufanya uzuri wako uendelee kuwepo. Eh?
Baby. Kweli wewe ni mwanamume unayejua kumpa mwanamke kila kitu anachokihitaji.
Usijali, huo ni wajibu wangu mimi.
Asante kwa kunijali mpenzi wangu.
Karibu sana. Come baby, come. Sasa wacha nikupatie kiasi kidogo cha pesa ili ukajimwae mwae. Eh? Shika baby.
Thank you baby.
Usijali baby. Eh? Mwanaume pesa bwana, sio suruali. Baby, eh?
Okay. Good night.
You too baby.
Angel, hivi kwa nini unatembea na ule mtu?
Haikuhusu. Kwanza kwani unataka nini?
Kwa nini ufahamu mimi nataka nini Angel? Isitoshe mwanamke mzuri kama wewe inabidi ufahamu mustakabali wa maisha yako Angel. Yule kwanza isitoshe ni mume wa mtu. Zaidi zaidi kuchezea maisha yako, hana kingine kile. Kwa nini usiwe na mwanaume kama mimi Angel?
Patricia, mimi naona kabisa kwamba kuna haja ya kukaa chini na kulizungumza jambo linaendelea baina yetu, kwa sababu jambo hili linatuweka katika ulimwengu wenye sifa na mtizamo tofauti. Patricia, nionavyo mimi kwamba tunaweza tukakaa chini tukatumia busara kubwa sana tukatumia busara kubwa sana ili kuweza kuiokoa hii ndoa yetu pamoja na kuyatengeza maisha yetu ya mazuri.
Tunazungumzia vipi na wakati unaonekana kama unataka kutoka? Alafu tutaongeaje wakati umesimama?
Hapana. Sasa tatizo ni moja, Patricia. Mimi sitaki swala hili tulizungumze katika mazingira ya nyumbani. Nataka tutoke kabisa tofauti na mazingira. Labda tunaweza tukaelewana kuliko tukiwa tumekaa hapa, labda mazingira ni yale yale. Ndio maana kila mtu anakuwa mbishi, navuta ni kuvuta, lakini tukitoka kidogo tunaweza tukaelewana. Sasa cha msingi ninachokuomba Patricia, Nenda kajitayarishe tayari kwa kutoka.
Mume wangu, kwa siku hizi umebadilika sana na umekuwa karibu sana na mimi. Kitu gani kimekubadilisha hivyo ghafla?
Mnajua mke wangu, siku zote siku haziendi sawa hata siku moja. Na kila siku na sifa yake tofauti sana. Alafu mke wangu, mimi ni binadamu, kwa hiyo kubadilika sio kitu kigeni.
Okay. Nafurahi sana kusikia hivyo. Sina kikwazo chochote katika hilo na niko tayari kujenga familia yetu.
Nimefurahi kusikia hivyo mke wangu, lakini ningependa kukuambia kitu kimoja. Yaani ukiondoa kila kitu kilichopo, yani wewe ni mwanamke wa maisha yangu na ni chaguo la moyo wangu. Nakupenda sana mke wangu Patricia.
Justin, nakupenda. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Niko sijisikii vyema hata kidogo kukosa fursa ya kuwa mama watoto wako. Kwani nakupenda. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu. Na ningependa kujulisha kitu tu kwamba miezi michache ijayo utakuwa mama wa watoto wangu. Eh?
I love you.
I love you too.
Ngoja niende msalani mume wangu.
Toilet. Toi toi.
Umeanza.
Ah.
Justin. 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 Justin.
Mke wangu vipi? Mbona hivyo?
Justin.
Mke wangu mbona hivyo vipi? Eh?
Nasikia maumivu.
Unasikia maumivu? Unaumia wapi mke wangu wapi? Wapi inauma mke wangu wapi?
Njoo, njoo, njoo. Njoo mume wangu.
Hello?
Justin, uwe na amani ndugu yangu. Kwa sasa kila kitu kipo sawa sawa. Maana hata mimba hakuna tena. So usiwe na wasiwasi wowote katika hilo.
Kwa kweli Dr. Abel nakushukuru sana, maana yake nilishaanza kuogopa sana tukio ambalo limetokea usiku wa leo.
Usiogope. Usiogope Justin, kwa sababu nilishakueleza tangu mwanzo kwamba actually this clip to me is very simple.
Thank you very much.
Very simple, Justin.
Thank you, Abel. Okay. Mke wangu Patricia, yani haya ni majaribu toka kwa Muumba. Lakini ningeomba sana ujipe moyo na uwe na matumaini. Anachotaka ni kusisitiza na kukuambia kwamba tutajaribu wakati mwingine tena. Lakini kiukweli hata mimi nimesikitika sana kwa hicho ambacho kimetokea. Sana tu. Patricia, najua tulikuwa umenielewa vibaya, lakini na yaani kiukweli mimi nilikuwa nishabadilisha nia kwa pamoja na wewe. Lakini haya yote ambayo yametokea mke wangu Patricia ni kwa bahati mbaya tu. Yaani mimi ningeomba tuendelee kuwa kitu kimoja. Lakini ningekuomba kwa sasa hivi tu mke wangu upumzike, alafu baadaye Tutatafuta muda. Yaani tulizungumzia swali katika utulivu wa hali ya juu sana, manake naam, kwa sasa ni kweli si sahihi kwa hali ambayo uko nayo, afu tulizungumzia jambo hili ni mapema sana. Mm. Yes baby, yes, yes. Mm.
Ndugu yangu, unatakiwa kuwa makini sana. Unatakiwa kuwa mwangalifu sana sana sana. Kwa sababu wife kuna waraka amempa bosi, alafu umesambaa kwa wafanyakazi wote. Sifahamu nani wa mwanzo alikuwa amepata alafu akapata idea ya kuwasambazia watu wote.
Waraka?
Yes.
Sasa huo waraka unasemaje?
Waraka unasema kwamba kuna dawa ambayo wewe ulimwekea kwenye kinywaji hadi kusababisha mimba yake kuharibika. Na unaendelea kusema kwamba umeshatoa mimba zake mara 5 tena kwa kumlazimisha. Kiasi kwamba kuna wakati alipoteza damu nyingi sana iliyosababisha kuhatarisha maisha yake. Sasa hapa ofisini watu wamekuwa na kuchukulia tofauti sana dhidi yako.
Sasa pointi yako hapo iko wapi?
Point ni kwamba si bado unatakiwa kuwa makini, kwa sababu kila mtu anakuona wewe mbaya sana, anakuona una roho ya kinyama sana, hasa kwa upande wa wanawake. Sasa hata ikitokea kwamba umepata matatizo, hayupo ambaye atasimama bega kwa bega na wewe. Kimsingi mimi nimefikisha ujumbe na umefika mahala pake. Lakini ufikie wakati utambue kwamba familia ya mtu mmoja ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo usione haya kujadili jambo lako na mtu unayemwamini.
Habari za saizi mke wangu Patricia. Patricia, najua kwamba bado una hasira, lakini ningeomba hata sekunde kadhaa tu za kuzungumza na wewe. Naomba tuongee mke wangu.
Mambo darling.
Poa tu baby, vipi? Mbona leo unaonekana na furaha sana kulikoni?
Si unajua mimi nikikuona nakuwa na furaha. Alafu nakuwa nimekumiss.
Pamoja nayo lakini mimi kiukweli Angel sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa na furaha kiasi hicho.
Usiwe na wasiwasi basi. Tuongee tukiwa chumbani. Unajua hapa niko kazini alafu so issue.
Okay, hamna neno.
Love you.
Love you too.
Ulikuwaje? Fresh kabisa. Fresh. Mimi nilikuwa nimechoka kinoma. Kaka, unamwona ule demu? Ndio ule nilikuwa nakusimulia sasa. Yule demu mimi nampenda yani kinoma. Ila kuna mshikaji wake ananikera. Yaani isitoshe jamaa mwenyewe ameoa bwana. Afu anapomganda yule demu utafikiri mke wake wa pili. Sasa watu kama hao wanaoa ili waje. Eh? Sasa bora wakae tu watulie na wake zao nyumbani bana ise.
Acha mawazo yako kiboya mwanangu, acha mwenye kisu kikali wakate nyama, achana naye.
Wewe unaongea hivi hujui tu. Wewe ushawahi kupenda? Ushawahi kupenda? Au wewe umezoea tu ile miteremko nini? Mzala mentali. Mimi yule mwanamke ninampenda na ninamhitaji maishani mwangu endapo atanikubali. Sawa? Kwa hiyo nina malengo naye. Sio hivi hivi naongea tu maneno. Sasa huyo mshikaji wake sina pesa vyake. Takuja nimfanye kitu mbaya hii dunia hamna. Utakuja kuniambia.
Kwa serikali inaijua mimi, achana na huyo mwanamke ndugu yangu, utapotea.
Bosi, unajua kwamba mimi nakutania ninavyoongea maneno, mimi niko serious hapa, sitanii wala nini. Lazima jamani, je kumfanya kitu kibaya mpumbavu tu mshenzi yule. Pesa pesa zake ndio anze kutusumbua sisi hapa na tubania riziki zetu sisi. Utaona nakwambia. Hadi yenyewe naona chungu hii. Jamaa ananikera kinoma.
Baby Angel.
Yeah.
Hebu niambie leo ni kitu gani hasa kilichokupa furaha kiasi hicho?
Baby, una shauku ya kujua?
Ndio maana yake.
Ni hivi? Leo nilienda hospitali kupata vipimo kadhaa. Baby, si unajua tumekuwa tukifanya mapenzi kwa muda mrefu bila kinga.
Naelewa, lakini labda nikuulize kitu kimoja. Ulipoenda huko hospitali huko, umekuta uko salama au ushaathirika?
Usio na wasiwasi mpenzi wangu. Kiupande niko salama. Na kwa hilo nimezidi kukupenda sana kwa sababu nimepata uhakika kwamba wewe ni mwaminifu na hauna mapepe. Lakini kuna kitu kingine.
Kitu kingine? Kitu gani hicho?
Nimefurahi sana leo baby, nilipopata majibu kwamba na ujauzito wako.
Wewe una nini wewe?
Justin, nina mimba yako.
Koma. Eti Justin na mimba yako. Koma. Tena koma komae.
Kwa kweli ajali ilikuwa mbaya sana sana, na imekuwa bahati kuwa hai mpaka sasa hivi, maana amevunjika, ameteguka maeneo ya kiunoni na mguu wa kulia umevunjika mara mbili. Ila anaendelea vizuri tu, lakini atalazimika kubaki hapa kwa miezi 3 zaidi atakaporudiwa na fahamu, na mpaka mguu utakapounga tutamruhusu.
Lakini dokta, atarudi katika hali yake kama zamani?
Yeah, bila shaka atarudi kwenye hali yake ya kawaida, ingawa anapona taratibu taratibu, lakini kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Nashukuru dokta kunielewesha vyema.
Kwa sasa unaweza kwenda kumuona, ingawa bado hajarudiwa na fahamu vizuri.
Asante.
Yeah. Karibu sana.
Wewe. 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 Ha. Mbona unalala tu?
Samahani meneja, lakini najisikia vibaya.
Kwa hiyo kama unajisikia vibaya umeambiwa sehemu ya kulala hapa. Eh? Au unafikiri sehemu ya kupumzika hapa?
Meneja, kwani unadhani atakuwa na nini?
Hmm?
Mimba toka lini ikawa ugonjwa?
Unasema?
Ana mimba babu huyo, mimba toka lini ikawa ugonjwa? Ainuke hapo.
Una mimba? Hapa mama sio kliniki au sehemu ya kulelea mimba hii mama. Eh? Hii sehemu hii hapa ni sehemu tunatafuta faida, tunaangalia mambo mengine. Eh? Sasa nasema hivi. Eh. Kama una mimba basi ujue kwamba mwisho wako wa kazi. Basi.
Samahani, sitarudia tena.
Nini?
Samahani.
Nasema hivi, hiyo samani yako kamwombe mamako au babako. Umesikia? Kuanzia sasa kazi basi. Wanawake siku hizi mshapata vimimba basi, mshaona vijana wanaume hapa basi nakuwa tabu. Nasema hivi, kuanzia sasa kazi basi. Pumbavu.
Mke wangu, yaani kwa kweli nakushukuru sana kwa jinsi ulivyonitunza tangu hospitali mpaka leo nimerudi hapa nyumbani. Yaani nakuahidi mke wangu Patricia, nitazidi kukupenda sana.
Usijali. Ni jukumu langu kama mwanamke kukutunza na kufanyia chochote kile unachokihitaji, na hata kama ulinikosea hapo awali. Hii ni mojawapo ya kiapo katika ndoa yetu.
Nimefurahi kusikia hivyo na nakushukuru sana kwa wema ulionifanyia kiasi hicho. Na pia mke wangu Patricia, ningeomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Na ninakuahidi kwamba sitokupinga kwa lolote tena.
Lakini Justin, hata kama uongee nini, unibembeleze vipi, sitaweza kubadilika. Yaani nakujua kama kiganja changu, najua unafikiria nini na ni kwa nini unafikiria. Ila kama ungekuwa unanisikiliza miaka yote hiyo, sasa hivi ungekuwa na watoto na ungekupokea, ungekuwa na furaha zaidi ya hapo.
Lakini mke wangu usiongee hivyo. Si nimeshakwambia nimejifunza kutokana na makosa. Yaani sitarudia tena jambo hilo. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu tofauti.
Justin, nataka uelewe kitu kimoja kwa sasa. Tangu ulipokuwa unanitoa mimba kwa ila, nilikuwa nimeshachukua maamuzi tofauti. Kama si ajali, ungekuwa na maisha tofauti sana. Justin, nitakuwa nakufanyia kila kitu na nitakuwa naenda kazini, kwani mimi nimeshapata kazi. Maana nimegundua kwamba wewe ni selfish na unajifikiria wewe kama wewe, haufikiri mtu mwingine yoyote.
Lakini mke wangu, si nimeshakwambia kwamba nimejifunza kutokana na makosa. Yaani jambo hili mke wangu haitojirudia tena. Maana hata mimi nahisi kwamba ningeweza kufa bila kuwa na mwana.
Justin, hata uongee nini, hata unibembeleze vipi, siwezi kubadilika. Nakujua kama kiganja changu. Najua unafikiria nini na ni kwa nini unafikiria. Ngoja nikwambie kitu kimoja Justin. Hivi wakati unanioa, kuna mtu yoyote ambaye alikushika na kukulazimisha unioe mimi? Justin, nilikuwa mjinga sana kwako. Nilikuwa chini sana kwako kwenye mapenzi yetu. Mpaka nikajiona maisha yangu yote hayana thamani mbele yako. Justin, nimekuja kugundua kwamba kumbe mtu anaweza akakubadilisha ukawa katili. Na wewe ndo mtu ambaye umenifanya mimi niwe katili. Justin, mimi nimekuwa katili sana. Justin, mimi sio Patricia uliokuwa unanifahamu.
Atakuwa na wewe hadi sina amani ya mwili jamani, ndoa imekuwa kifungo au ni nini? Hutaki mtoto, kwako ni changamoto, wasema takuwa.